Mambo vipi wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo? Sogea karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Tafadhali naomba muweze kunikopa lenu sikio. Ruto tena ameweza kuaibishwa upande wa Nairobi kwa kuweza kupigiwa kelele na wananchi. Haya yanatokea siku chache baada ya wananchi wa kaunti ya Embu upande wa Mlima Kenya kumfukuza Rais William Ruto kama mbwa ama ukipenda kama mwizi. Mnamo tarehe 17 mwezi wa Novemba mwaka 2024 siku ya Jumapili, kama alivyoahidi kipindi ambapo alikuwa upande wa Embu, Rais Ruto aliweza kutafuta kanisa la Kikatoliki akamalizia wiki yake pale, aswa baada ya kanisa la Kikatoliki kumshambulia na kumwambia ukweli kwamba serikali yako imelala, haitaki kufanya kazi. So Bwana Ruto amejaribu kukaa karibu na mapasta ili wasimwambie ukweli, because mapasta wakisema ukweli mambo yanachemuka katika taifa letu la Kenya. So President Ruto akaenda katika kanisa la Kikatoliki la Soweto upande wa Nairobi, Embakasi East constituency. Baada ya kutoka kanisani, wapenzi watazamaji, akaamua kuweza kuwahutubia wananchi upande wa Soweto. Ladies and gentlemen, do you know what? President Ruto alikuwa anazungumza, anaambiwa kwenda, hatukutaki, ondoka hapa. Sikiliza hiyo kanda.
Uende nyumbani.
Bwana Hinga yuko hapa na tumekubaliana vijana 18,000 saizi, lakini tutaongeza vijana mpaka wafike vijana 1000 ambao hapa.
Uongo! Uongo! Ruto uongo! Hakuna! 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 Haiwezekani! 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 Ruto! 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 Ruto!
Bwana President ametuhakikishia ya kwamba ile barabara anaenda kutengeneza.
Uongo! Uongo!
Jambo la pili,
Uongo! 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 Ah, uongo, uongo. Acha kutusukuma.
Nina imani kwamba umeweza kusikiliza jinsi ambavyo hali ilikuwa. Unajua kuna vitu vingine ambavyo mainstream media hawawezi wakakuonyesha, maybe wameweza kutishiwa, lakini sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba mnapata taswira kamili. Unasikia Bwana Ruto alikuwa anajaribu kuwaambia, oh, sijui tumefanya hivi, vijana wanamwambia kwamba uongo, Ruto uongo, hakuna. Mambo yamechemka. Mambo yamechemka, ladies and gentlemen. Unajua siku ya Jumamosi wana Embu Mlima Kenya waliweza kumpigia William Ruto kelele. Walipoweza kumpigia William Ruto kelele, ikabainika wazi kwamba sasa Mlima Kenya imekwisha jiondoa kwenye serikali ya Bwana Ruto. Wengine wakaanza kumpea Bwana Ruto ushauri kwamba Mlima Kenya sasa imekwisha ondoka mahala pako. Kitu ambacho unapaswa kufanya ni kuanza kupiga kampeni upande wa Nyanza pamoja na Western, kwa sababu Mlima Kenya inaonekana kwamba 2027 hawataweza kukupigia kura. Kuna rafiki ya William Ruto mwenye anaitwa Ahmed Nasir Abdullahi aliweza kumsomea William Ruto akamwambia kwamba Mount Kenya haitakupigia kura 2027. Sasa hivi unaanza kupaswa kuanza kuangalia upande wa Nyanza pamoja na Western.
Lakini Ahmed Nasir Abdullahi kidogo kidogo akafuta huo ujumbe ambao aliweza kuandika. Lakini sisi wanahabari tulikuwa na huo ujumbe. Jinsi ambavyo unaona hapo, Ahmed Nasir akaweza kumshauri William Ruto hivi: In his calculation for 2027, today is the day President William Ruto should start pivoting to Nyanza and Western and should stop the false and delusional narrative he is fed by his side chicks from Central that either Central A is with him, like let us say 45%. The same false narrative they used to tell Honorable Raila Odinga 24/7. And B, Gachagua was his problem in Central, and with him gone, Central is back. I hate when politicians refuse to smell the coffee, but today is the right time for President Ruto to know the Central Kenya imeenda kabisa and for good. Or do we organize a by-election in Kiambu to drive the point home so that Gachagua can show UDA dust? Huyo ni rafiki wake William Ruto wa ndani kabisa, anamuonya William Ruto kwamba katika ile hisabati yako ambayo umeweza kupiga hesabu mwaka 2027 eti kwamba utashinda uchaguzi, sasa hivi unapaswa kuanza kupiga kampeni kuelekea upande wa Nyanza pamoja na Western, kwa sababu eneo la Mlima Kenya limekwisha ondoka kabisa. Na hivyo basi huyu Ahmed Nasir Senior Counsel akaweza kumwambia Rais Ruto ni wakati mwema unapaswa kuacha kusikiliza maneno ambayo unaambiwa na kina Kimani Ichung'wah na wenzake kutoka upande wa Mlima Kenya kwamba eti Mlima Kenya iko na wewe. Number 2, Ahmed Nasir akamwambia William Ruto ni lazima uweze kuacha kuyasikiliza maneno yake Ichung'wah kwamba Gachagua ndiye alikuwa tatizo na Gachagua akishaondoka wewe Mlima Kenya iko nyuma yako. Najua huyo ni Ahmed Nasir Abdullahi ameweza kuzungumza maneno hayo ya busara kabisa. Akamwambia kwamba ninachukia wanasiasa kipindi ambapo wanashindwa kuweza kung'amua yale ambayo yanaendelea kwa ground. Akamweleza kwamba jinsi ambavyo iliweza kupigiwa kelele upande wa Embu, sasa huo ni wakati wako mzuri kuanza kupiga kampeni upande wa Nyanza na Western. Huyo ni Ahmed Nasir Abdullahi aliweza kumshauri William Ruto. Now, William Ruto akasema kwamba sasa ni heri aanze kampeni zake upande wa Nairobi kwa sababu amekwisha ona kwamba Mlima Kenya imeteleza kidogo. Akaenda Soweto, kanisa la Kikatoliki, akatoka kanisa la Kikatoliki akaenda kuzungumza na wananchi. Wananchi wanamfukuza kama mbwa, uongo, toka. Do you think William Ruto has the ground right now? I don't think so. You know, William Ruto ni mtu ambaye aliweza kuingia mamlakani kupitia kwa kura za sympathy. Aliweza kulia sana eti Uhuru Kenyatta alikuwa anamtesa. Wananchi wakampigia kura nyingi sana wakiwa na imani kwamba atakuja kuwafanyia kazi, lakini maneno yameweza kugeuka, wapenzi watazamaji, na hakuna kazi ambayo anaifanya. Why do you think the youth of Soweto in Embakasi East constituency followed the Embu residents' action of heckling President Ruto? Unahisi ni kwa nini wana Soweto waliweza kuiga mfano wa Embu na wakampigia Rais Ruto kelele? Hicho ndicho naomba tuweze kukiangazia. Lakini kabla ya hapa tu, wacha niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza, tafadhali chukua sekunde yako moja, ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Na nielewa wapenzi watazamaji. So kupiga subscription, it does not even require you to use your money. It is free, ladies and gentlemen. Tumebakisha around 2700 tufike 100,000. So ladies and gentlemen, what are the reasons as to why Soweto youths heckled President Ruto? Number one, it is because of fake promises.
Uliweza kusikia President Ruto akiwaambia kwamba nitawaajiri vijana wengine, nitaongeza vijana wengine wapata ajira. Sasa hao ni vijana wagani ambao anaenda kuongeza wapata ajira kipindi ambapo katika serikali yake hajaweza kuwaajiri vijana ambao wanaonekana kwamba amewaajiri? Of course ataweza kuwa amewaajiri, lakini hajaweza kuwaajiri vijana na ile idadi ambayo aliweza kusema. Alisema kwamba chini ya mwaka moja ataunda ajira milioni 1 kila mwaka. So by 5 years itakapokuwa inaisha atakuwa ameunda ajira 500, yani 5 million. Wewe umeona kweli vijana wakiwa wameajiriwa? Isipokuwa haya mambo ambayo wanatuambia kwamba vijana wachukue cheti cha kusafiri, wachukuliwe upande wa Qatar waende kufanya kazi. Lakini vijana wengi wanataka wapewe kazi katika taifa letu la Kenya. Maybe kama aliweza kusomea walimu wapewe kazi ya walimu katika taifa letu la Kenya. Maybe kama aliweza kusomea nursing asichukuliwe aende kufanya kazi ya hoteli kipindi ambapo aliweza kusomea mambo na nursing jamani. So Ruto anazidi kuambia kwamba nitawaajiri vijana waweza kufanya kazi kipindi ambapo hakuna yeyote mwenye ameweza kuonekana. Fake promises. So vijana hao waliweza kuona kwamba maneno yote ambayo President Ruto atakuwa anazungumza ni ya ukora mtupu. So wakaamua kitu cha maana ni kumpigia kelele na kumwambia kwamba bwana, acha ukora. It is better waweze kumwambia kwamba wache ukora ndiposa aweze kupunguza mambo yake ya ukora. Number 2, kitu ambacho kiliweza kuwafanya vijana hawa wakampigia Rais Ruto kelele upande wa Soweto ni kwa sababu ya uongozi mbaya, bad leadership. As we speak sasa hivi kuna maneno ambayo yanazidi kusambaa. Kuna maneno ya uoga ambayo yanazidi kusambaa katika taifa letu la Kenya kwamba akina mama wanawake wanauawa katika hii serikali. Wanawake wengi miili yao imeweza kuokotwa Nairobi wakiwa wameuawa. DCI haifanyi kazi iweze kutuambia ni akina nani wameua. Vijana wa Gen Z wakijaribu kukohoa kidogo kutoa serikali makosa wanatekwa nyara, wengine wanapatikana wakiwa wameuawa. Corruption ni ile imeweza kujaa katika hii serikali jamani. We are being overtaxed. We are overborrowing. We are misusing Kenyan taxpayers' money. Do you know kuna ripoti ambayo iliweza kuundwa, Rais Ruto aliweza kutumia zaidi ya 1.5 billion to bribe MPs to impeach Rigathi Gachagua. Unanielewa wapenzi watazamaji? Eh? Bad governance ndio iliweza kufanya vijana hawa wakampigia Rais Ruto kelele. Unanielewa? Eh? Sijui wazo lako ni lipi wapenzi watazamaji, lakini inaonekana kwamba Rais Ruto ground imeweza kumkataa. Maybe a miracle happens. Not unless a miracle happens, William Ruto will be voted out come 2027. Take this from me, William Ruto is a one-term president, a first one-term president in Kenya. See you in the next video. God bless you. God bless our channel. Asanteni sana.